Karibu wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Asante sana kwa sapoti ambayo mnazidi kunipea. Mwenyezi Mungu awabariki. Umaarufu wa Edwin Sifuna unazidi kumhangaisha Rais William Ruto. Sifuna ameweza kufunika viongozi wengi, William Ruto, hata viongozi wa upinzani. Imagine William Ruto ndiye aliweza kupeana orders Sifuna aondolewe kama Secretary General wa chama cha ODM, lakini umaarufu wa Sifuna, mtazamaji wangu, umeweza kulipuka. Sasa mnamo siku ya Jumamosi usiku tarehe 1 Agasti, Nairobi, William Ruto hakuwa na amani. Mwendani wake ambaye ni Dennis Itumbi alipigiwa kelele kwa niaba ya Rais William Ruto. Aliimbiwa nyimbo za Sifuna, aliimbiwa nyimbo za One Term kwa niaba ya Rais William Ruto, kwa sababu wakati mwingi Dennis Itumbi anaonekana akiwa na Rais William Ruto sana, na Dennis Itumbi yeye anafanya kazi kama head of creative presidential special projects kwenye afisi ya Rais William Ruto. Kwa hivyo kipindi ambapo Itumbi anapigiwa kelele, mtazamaji wangu, alikuwa anapigiwa kelele kwa niaba ya Rais William Ruto. Nina imani hata William Ruto hakuweza kulala kipindi ambapo aliona hizi video zikisambaa mitandaoni. Kwanza kabisa ni nini ambacho kilikuwa kimeandaliwa Nairobi mpaka Itumbi akapigiwa kelele usiku wa kuamkia siku ya Jumapili tarehe 2 Agasti mwaka 2026? Palikuwa na event ambayo ilikuwa imeandaliwa na mchekeshaji Njugush, kipenda Njuguna, mcheshi mkubwa hapa nchini Kenya, TTNT. Nasikia wakati mwingine anasema kwamba TTNT inamaanisha kwamba this thing ni talent. Sasa hii hafla ya TTNT, mtazamaji wangu, iliweza kuhudhuriwa na viongozi na wananchi, viongozi kama vile Itumbi. Lakini unajua nini? Itumbi kamera ilipomumulika na wananchi wakamuona kwenye skrini, mtazamaji wangu, walianza kumuimbia nyimbo za One Term, wakaanza kumuimbia nyimbo za Sifuna, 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 sisi ni Sifuna. I'm telling you the truth, Sifuna asipokuwa kwenye debe kama mgombea wa kiti cha urais, basi atakuwa amedisappoint watu wengi. Kindly subscribe na ulike video, sikiliza hii kanda.
Hebu ngojeni asikie. Unajua hawajui nyinyi ni nani. Ngoja usikie, ngoja. Nyinyi ni akina nani? Ni mtu tu mmoja hapa, si yeye. Ni mtu tu mmoja, si yeye, na ni yake. Ni yake. Sasa wewe ndugu unaniharibia tu zangu wewe. Sasa wacha usikie vile hiyo joke ilikuwa iende bila Itumbi. By the way, mkwenda wakora nyinyi. Sisi wote ni Sifuna. Ni Abel peke yake juu yeye ni Sifuna. Sasa waneni mngepita. Isemeni moja tumalize. Sawa. Sawa, sawa. Sawa, it's now out of the way.
Mko na uangora. Ni nini inaendelea? Hebu ngojeni. Itumbi. Umeingia huku aje wewe? Leo naye Itumbi hauna bahati. Itumbi, today you have put all your chicks in one basket.
Unahisi ni kwa nini, mtazamaji wangu, Dennis Itumbi alipoonekana tu hivi ghafla alianza kuimbiwa nyimbo za One Term licha kwamba yeye si mbunge, na akaanza kuimbiwa nyimbo za sisi ni Sifuna? Number one ni kwa sababu ya Itumbi ni defender mkuu ama defender mkali wa William Ruto. Ukipenda vile vile unaweza ukasema kwamba Itumbi ni defender mkuu wa William Ruto. Yeye nimekueleza kwamba ni head of creative katika afisi ya Rais William Ruto, Presidential Special Projects. Anakaa sana sana na Rais William Ruto kila mahala ambapo William Ruto yupo. Mfano wakati wa hafla kuu holidays hapa nchini, utapata William Ruto ameketi hapa, Itumbi nyuma yake. Mara nyingi Itumbi anakaa mitandaoni kumtetea William Ruto na kutetea serikali hii ya William Ruto. Kwa hivyo akienda ground wakati watu wamekasirika, wakati kama sasa hivi wananchi wamekasirika kuhusu bei ya bidhaa katika taifa letu la Kenya ambayo imeweza kupanda, wakati ambapo wananchi wamekasirishwa na ushuru mkubwa ambao unatozwa na utawala huu wa Kenya Kwanza, mtazamaji wangu, pamoja na bei za mafuta, unapata kwamba wananchi lazima waweze kumzomea. Kwa nini? Wanapomuona wanamuona yeye ni rais ama yeye ni mtu wa rais, kwa sababu kipindi ambapo Itumbi anamtetea William Ruto mitandaoni, he is the face of William Ruto. Now when he comes to the ground, he is still the face of William Ruto. Sasa anapokea nyimbo za one term, sisi ndio Sifuna, kwa niaba ya Rais William Ruto. Sijui kama umeweza kunielewa mpaka hapo. Number 2, Itumbi aliweza kuimbiwa nyimbo za sisi ndio Sifuna kwa sababu Sifuna sasa hivi anajulikana Kenya nzima, na ilikuwa kama njia moja ya kutaka kuambia Itumbi aambie William Ruto kwamba Sifuna yuko na ushawishi hadi Nairobi, kwa sababu kama umekuwa ukifuatilia ODM na viongozi wa serikali kina Aaron Cheruiyot, ODM akina Junet Mohamed wamekuwa wakisema kwamba Sifuna alishikwa mkono na Raila Odinga, Raila Odinga akampigia kampeni ndiposa akachaguliwa kama seneta wa kaunti ya Nairobi. William Ruto akasema kwamba anataka kuchagua Jalango akuje kuwa seneta. Eti kwamba sasa Jalango ako maarufu sana kuzidi Sifuna. Sasa wananchi kuimba hizi nyimbo za Sifuna, Sifuna, Sifuna one term ni ishara tosha kumjibu Rais William Ruto kwamba Sifuna yuko na ushawishi eneo la Nairobi. Sasa wakati Itumbi anaonekana, watu wanamuona kama mtumwa wa serikali kuja kuzima moto kwa ground, kuzima ushawishi wa Sifuna.
Lakini sasa wananchi waliamua kumkumbusha kwamba haya maeneo Sifuna ndiye anasema. Sijui kama unanielewa mpaka hapo, mtazamaji wangu. Na mwisho, mimi ninafikiri kwamba wananchi walikuwa wanamjibu Rais William Ruto kwamba Sifuna yuko na sapoti ya wananchi kuwa rais. Kwa sababu gani? Hivi majuzi Rais William Ruto alimtukana Sifuna kama mtu mwenye hana akili, akasema kwamba watu wengine wenye hawana akili sasa wanataka kutufundisha jinsi ya kujenga nyumba za affordable houses. Eti watu wengine wenye hawana akili wanatuambia eti kwamba tusijengee watu nyumba. Lakini Sifuna akamwambia vizuri hivi, pale mashinani wananchi hawahitaji nyumba za affordable houses. Wewe jenga nyumba zako hapa mitaani, lakini yani hapa miji mikubwa, pale mitaani, pale nyumbani jengea watu madarasa, jengea watu mahospitali. Lakini William Ruto alimuita kama mtu mwenye hana akili. Sasa William Ruto akafikiri kwamba alipomuita Sifuna mtu mwenye hana akili wananchi wamemwacha. Hapana, wananchi hawajaweza kumwacha. Sasa walikuwa wanatuma ujumbe kuelekea kwake Rais William Ruto kwamba hata huyo Sifuna mwenye unaita mjinga yuko na sapoti hapa chini mashinani. Na mwisho, mimi ninafikiri kwamba walikuwa wanamwambia Itumbi wazi mahala ambapo sasa uongozi unaelekea. Utatoka kwa William Ruto uelekee kwa Sifuna. Sijui wazo lako ni lipi? Mwenyezi Mungu akubariki. May God bless you.